Ndiyo mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana, ni kukaribisha kutazama mahojiano haya hapa. Niko na Ayoub Hinjo. Lengo kubwa ni kutathmini kwa undani kuhusiana na mchezo wa kirafiki wa Simba Sports Club dhidi ya Malindi uliomalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa goli 1, goli pekee lililofungwa na Nasor Kapama, kijana huyu kutokea kule Kagera Sugar. Mimi naitwa Latifa, niko na Galvas Jona na kisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kwelikweli. Kabla sijakwenda kuzungumza hapa na Ayoub Hinjo, nikupe habari nzuri za K4S Security, ni mabingwa walinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nizungumze na Ayoub Hinjo. Ayub, uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa, alhamdulillah. Mmenikuta niko na afya njema.
Mashallah.
Hiyo kuivuta.
Sawa, Ayub, nisikuchoshe, usinichoshe. Tuzungumzie mchezo wa Simba wa kirafiki ambao umemalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Wenyewe wanasema tactical. Kwa jicho la tatu, nini ulikiona?
Nafikiri kwa upande wa mashabiki pengine walihitaji kuona kuna lile bao yani kuna mabao mengi zaidi kuliko lile bao moja ambalo limefungwa. Lakini kwa upande wa benchi la ufundi nafikiri kuna kitu kikubwa ambacho wao wamekipata kutoka kwenye mchezo ule. Mathalan pengine si matokeo tu, kwa sababu mashabiki wana demand team kupata matokeo, washinde, kisha yani kwenye vijiwe waweze kutamba. Lakini kwenye mabenchi ya ufundi mara nyingi kuna vitu wanaviangalia kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja, jinsi alivyocheza, jinsi timu nzima ilivyocheza. Na tunafahamu kwamba kwa kipindi kama hiki cha kalenda ya FIFA mara nyingi kunakuwa na michezo ya kirafiki, na mara nyingi makocha hupenda kutumia wachezaji ambao hawapati sana nafasi za kucheza kwenye zile mechi za ligi labda na mashindano mengine. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia kiuwezo mchezaji ukoje, ana kitu gani cha kuofa pale mchezaji fulani anapokosekana. Nafikiri kwa benchi la ufundi la Simba watakuwa na tathmini bora kutoka kwa wachezaji wao ambao wamecheza kwenye huo mchezo wa kirafiki, na wao kujua jinsi gani wachezaji wana msaada kama akikosekana mchezaji fulani. Nafahamu kwamba Clatous hakuwepo, hakucheza wala kina Pape Ousmane Sakho, Moses Phiri aliingia baadaye na wachezaji wengine. Uliweza kuona kwenye eneo la ulinzi la Stonioni na Kenneth Moses na Kenneth ndio ambao wamecheza, ya Kenneth Juma. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambacho kocha anajaribu kuona kwa upande wake inamnufaisha vipi na kwa timu nzima wanapata faida gani kutoka na kiwango ambacho kimeonyeshwa, akarekebishe wapi ili kuweza kumfanya mchezaji kuwa bora zaidi na ikiwezekana kumshawishi kuanza kwenye michezo mingine.
Dejan Georgievic, mmoja ya mastrika ambao wanapatikana pale Simba, katika mchezo wa jana walianza kwa kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, japo hawakupata nafasi ya kumaliza ndani ya dakika 90. Nini aliongeza katika safu ya mbele ile ya ushambuliaji?
Nafikiri hakuna mchezaji ambaye hapendi huduma, hasa kwa washambuliaji. Mshambuliaji anayesimama mbele anahitaji huduma kutoka kwa wachezaji wanaomzunguka ili yeye aweze kufunga. Nafikiri kwa overall amecheza vizuri, lakini wengi wanataka kuona kwenye final touch sasa, kumaliza mpira kwenda kwenye box, kwenda kwenye kamba za timu pinzani. Na anaweza akafanya vitu vikubwa sana, pengine kukaa na mpira, sijui kusubiri wenzake waje, kupeleka mpira pembeni, yeye kukimbia katikati. Vile vitu vyote vinawezekana kuonekana useless kama yeye atashindwa kumaliza mipira ambayo anapatiwa kwenye box na wachezaji wengine. Kwa hiyo in performance ni mchezaji ambaye amecheza vizuri, lakini kwa mshambuliaji unategemea zaidi kumuona kwenye scoreboard kwamba jina lake lipo au jina lake halipo. Nafikiri pressure inakuwa kubwa zaidi hasa kwa nafasi anayocheza. Kuna mchezaji ambaye akipata chance ana score, Moses Phiri, na ndiye mchezaji ambaye anapatiwa nafasi kubwa zaidi na kocha wa Simba. Kwa hiyo nafikiri kwa Dejan anatakiwa kuongeza juhudi zaidi kuhakikisha anafanya vizuri zaidi kwenye kufunga, lakini huenda tukawa tunasema jambo hili, lakini ukiangalia hata the way ambavyo wenzake wanamtengenezea mazingira mazuri ya kufunga, bado haukioni hicho kitu kutoka kwa wale ambao wako nyuma yake. Wanamtengenezea vipi nafasi?
Wanafanya vipi? Je, kuna kiungo ambaye ana uwezo wa kusoma movement za Dejan? Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho bado hakipo sawa kwa upande wa pengine maelewano kati yake na wachezaji ambao anacheza nao.
Tumeshuhudia Juma Mgunda akipata ushindi katika mechi zake zote ambazo amesimamia tangu akae katika benchi la Simba. Utofauti wa Simba ya Juma Mgunda na ile ya Zorani Maki ni upi?
Mara nyingi tunasema kocha mpya akiingia inakuwa honeymoon kwa wachezaji.
Kwamba yani
Mara nyingi makocha wapya wakiingia wanajaribu kucheza na saikolojia za wachezaji kabla ya kupandikiza mbinu zao. Na mchezaji anapoingia kocha mpya anaamini naweza nikapata nafasi kwa mara nyingi makocha wanapoingia kwenye timu watahitaji kuona kundi zima la wachezaji wanafurahia uwepo wake. Wanataka kuona kundi zima la wachezaji kufurahia kwao waweze kwenda kucheza vizuri pale uwanjani ili kuweza kumshawishi kupata nafasi. Kwa hiyo huenda kwa wachezaji wa Simba kama wame breathe out kutoka kwa Maki na kuwepo kwa Juma Mgunda. Tetesi zilikuwa nyingi, wanasema kocha alikuwa muelewi Moses Phiri, mara sijui Chama, mara sijui kocha muelewi Josh, mara yani kulikuwa na tetesi nyingi ambazo zinazungumzwa. Lakini unaweza ukaona na kiwango ambacho Moses Phiri anakionyesha, kiwango ambacho Triple C anakionyesha, Josh Onyango amerejea hivi karibuni, kuna kiwango ambacho anakionyesha kwenye timu. Kwa hiyo nafikiri kwa mara nyingi huwa ni honeymoon, nimetumia neno honeymoon kwa wachezaji, ni wanajaribu kuonyesha vile vitu ambavyo wako navyo kwa kuendelea kumshawishi kocha kuwapatia nafasi. Pengine Juma ana vitu vyake vya kuviweka ndani ya Simba kwa wachezaji wa Simba, lakini kwa kipindi hiki kifupi anahitaji matokeo katika kila mchezo. Anahitaji kuona wachezaji wana perform vizuri. Huenda ikamchukua muda zaidi kwa wachezaji kumaster kile kitu ambacho Mgunda anakihitaji, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana hivi sasa ni mwanzo mzuri kwa Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene.
Pep Guardiola Mene kutoka Tanga. Tuambie pia moja ya sajili ambazo zilifanyika pale Simba ni Augustine Okrah pamoja na Nelson Okwa. Ni kama wamekuwa na ingia toka ndani ya kikosi cha Simba. Jana katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Malindi waliweza kuanza wote kwa pamoja, Nelson Okwa, Augustine Okrah. Utofauti ni upi ama nini ambacho wamekiongeza ndani ya kikosi cha Simba?
Nafikiri kwanza kwenda kuongeza quality ya wachezaji ndani ya timu, kuweka ile squad depth, tunasema ujazo wa kikosi. Akikosekana mchezaji fulani isiwe shida tena kwa timu kwamba fulani hayupo, mnaanza tena kuhangaika. Lakini ukiangalia labda mazingira ambayo wamekutana nayo, mazingira ya ligi, mazingira ya nchi, huenda hayafanyi wao kuanza kuperform vile ambavyo wengi wamezoea. Kuna wachezaji wa aina tofauti. Kuna mchezaji ambaye anaweza kutoka ligi nyingine akaenda kwenye ligi nyingine akaperform wakati huo huo wakati ameingia na kiwango chake kikaendelea kuwa bora. Lakini wapo wachezaji wengine wanatoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine, itawachukua muda kuweza kuonyesha kile ambacho timu ilimsajili. Mifano iko mingi tu duniani huko kwenye ligi zilizoendelea, mifano mingi ipo hapa nyumbani. Utakumbuka the way ambavyo Obrey Chirwa alivyoingia Tanzania, kila mtu alikuwa anasema Yanga wamepigwa, Yanga wamepigwa. Yani kuna hayo mazingira, lakini Chirwa alivyokuja kuclick, kila mtu alisema yes. Sometimes ni uvumilivu na kumpa mtu muda, lakini unakuta kwa kariba ya timu kama Simba, kariba ya timu kama Yanga, Azam, wanahitaji kuona mchezaji ambaye kasajiliwa kwa pesa nyingi akiingia aende kuonyesha moja kwa moja kiwango ambacho wao wametoa hiyo pesa wamemsajili. Kwa hiyo nafikiri kuna muda hapa ambao ndio utaenda kuamua zaidi kwamba ni Okwa mazingira ya Tanzania au ni nini ambacho kimemshinda na Nelson, na lakini pia Augustine tunamuona ni mchezaji ambaye ana leo yuko vizuri, inaweza zikapita mechi mbili akashindwa kukupa kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo fulani uliopita. Lakini nafikiri ni kutokana na mazingira ambayo Wamebadilisha, tuwape muda pia.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, nikiwa naendelea hapa kuzungumza na Ayoub Hinjo, nikwambie wewe mtazamaji wangu kutembelea maduka yale ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi mpya za msimu ambazo zimekwisha kutambulishwa. Bila kusahau Johnson Traders wanapatikana pale Buguruni Chama, wanauza vifaa vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.